Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Wafaa. Mi bwana, nimekutana na mzee wangu ambaye ameendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Arusha. Yaani hii baiskeli niliyoishikilia hapa mkononi imemtoa mzee kutoka Dar mpaka Arusha, yaani sio jambo la mchezo. Sasa mimi sijashtuka kutoka Dar es Salaam na Arusha kwa baiskeli. Nilichoshtuka mimi, mzee huyu ana miaka 54, ana miaka 74 umri wake, lakini miaka 54 ya kuendesha baiskeli. Hem, tumsikilize yeye mwenyewe anachozungumza na imekuwaje amekuwa na uzoefu wa kuendesha baiskeli kwa miaka hii kadhaa. Mzee wangu, hebu tueleze imekuwaje kiasi ambacho umekuwa na utaalamu huu wa kuendesha baiskeli? Si vijana hatuwezi.
Ama kwa kweli mimi nimeanzia hii baskeli toka 1973 nikiwa na umri wa miaka kama maana nimeoa kuanzia 1900 na baada ya mapinduzi ya Zanzibar 1966 ndo nikapewa mke mimi na mzee wangu. Kwa hivyo niliporudi nikakaa hiyo miaka misita hiyo, nikaanza baskeli mwaka 1973, nikawa ninashiriki mapambano madogo madogo, nikienda Pemba kuanza baskeli tu, nikienda Pemba kwenye sherehe za elimu bila malipo, nikarudi kurudi tukawa tuna sherehe zetu za serikali nini ya mapinduzi ya Zanzibar, vile vile nikawa nashiriki hivi mbio. Kwa hivyo nikachaguliwa na timu ya taifa 1976. Kwa hivyo nimepata uweledi mzuri, nikachaguliwa na kwa timu ya taifa ya baskeli nikafika Zambia mwaka 76.
Mimi na mwaka mmoja, wewe bado unaendesha, unaondoka unaendesha baiskeli.
Niliporudi nikakaa kidogo, mwaka 77 nikaja Dodoma kwa sherehe za kuunganisha chama cha CCM.
76 leo hii.
Nikaweko tukacheza mchezo pale kidogo, nikapata mtu wa sita kwa mzunguko tulioenda. Kwa hivyo nimekuwa hapa, nimeweza kuwa na mchezo huu kwamba na nimeupenda mno, maana katika wachezaji wenzangu wote wamekuwa wameacha, nimebakia kwa kuisukuma baskeli, kuiendesha.
Mchezo wa kuisukuma baiskeli, kuiendesha, sio kuisukuma.
Sasa nimebakia peke yangu kwa umri huu niliokuwa nao hivi sasa hivi ni miaka 74, na hivi sasa hivi ndo ningali nimo katika uendeshaji kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Arusha.
Sasa mi naomba nijue, mimi kwa Dar es Salaam pale ni mwenyeji, lakini mimi naomba nijue, ukiwa katika kuendesha baiskeli, yani umechukua baiskeli sasa unaanza kuiendesha na kadhalika, vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana, alafu vitu gani ambavyo huwa unavipuuza ukiwa barabarani? Yani kitu ambacho unakizingatia kwenye uendeshaji wako na kitu ambacho pengine unakipuuza.
Kama mimi kwa kweli Dar es Salaam ilikuwa si muendeshaji wa mjini sana, lakini kwa mujibu wa miaka hii nimekuwa ndo kidogo naendesha endesha, naendesha endesha kwa kubwa.
Kinara.
Lakini mashindano yangu mimi hasa imekuwa kama kule kwetu Zanzibar, inakuwa na magari si mengi, tunakuwa ndio tunasukuma vizuri sana.
Bwana ni mzee wetu huyu ambaye tutachukua mawasiliano yake na atatuonyesha hapa namna anavyoipeleka hii chuma, lakini tutachukua pia mawasiliano yake na tuna hakika kwamba tutakuja kukaa naye chini atueleze vizuri. Yani kuna wakati tuenzi hivi vitu ambavyo wazee wetu wanatoa. Mzee wangu, naomba mimi unigeuzie hii baiskeli alafu uniendeshee, japo ufike hata pale, uigeuze hiyo baiskeli uniendeshe. Unataka uchukue ile yenyewe. Aha, alisema anataka achague baiskeli nyingine hapa. Hem, ngoja achague. Kameramani, sogea. Sogea achague baiskeli nyingine hapa ya kwake. Ngoja atupatie baiskeli yake mwenyewe. Haya ni maajabu.
Ya kwake mwenyewe ndio anaendesha hii hapa, tuisogeze ya kwake mwenyewe ndio anauza.
Haya ni ya kwake mwenyewe, ndo master. Aha.
Ya kwake amekuja na ya kwake.
Amekuja.
Na ya kwake toka alikotoka.
Yeye mimi na
Na wewe pia muendeshaji.
Mwendeshaji.
La, mimi bwana nyie nitawatafuta baadaye.
Mimi yani nimeenda mpaka Songea shehe.
Zungumze. Umetoka Songea kule.
Nimeenda mpaka Songea mwaka wa jana.
Umeenda mpaka Songea.
Mwaka wa jana kuanzia Tanga.
Aha.
Shangaa sasa.
Acha masia.
Ala.
Songea mbali.
Kuanzia Tanga shehe, Dar es Salaam Songea.
Tanga, Dar es Salaam, Songea.
Songea. Sio eti.
Da.
Shangaa
Balaa. Mimi nitakuja kwako. Ngoja mzee anithibitishie. Mzee anatuthibitishia anakuja huko aliko. Na mzee bwana anajua kuendesha baiskeli. Mzee hatari. Sasa hapa mzee anatakiwa tumpeleke wewe katika msafara
yani
Naweka pause.